Kwa mfano, mtoto amefanyiwa ukatili mtaani.
Mm.
Anapofanyiwa ukatili mtaani, akija kuripoti lazima nifuatilie. Unapofuatilia yule mtenda ukatili huo hawezi kuniacha salama, kwa sababu lazima atatafuta namna ya kujilinda yeye.
Mm.
Kwa hiyo kuna kuwepo na vitisho, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu serikali pia inatusaidia katika hili, na hata kama pia akiwa mzazi ni lazima uhakikishe kwanza usalama wa mtoto anayekupa taarifa na mimi mwalimu naipokea hiyo taarifa. Mara nyingi unakutana na vitisho, wanakutisha, acha hiyo, labda umefuatilia mtoto amebakwa, ehe, au labda mtoto anapewa kazi asije shuleni, au mtoto aje shuleni.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mnamfuatilia yuko wapi, mnapata habari kwamba ameacha shule, yuko katika mazingira ambayo labda ni ya kazi, anatumikishwa kazi na yeye anatakiwa kuwa shuleni.
Mm.
Kwa hiyo mnapolifuatilia hilo, yule mhusika lazima atafute namna ya kujilinda, yani kama ananishambulia mimi nayefuatilia hilo.
Mm. Mm.
Ehe, kwa hiyo tunaripoti kwenye vyombo vya sheria vinatusaidia. Ukatili wa kushambuliwa mwili na kuna ukatili wa kisaikolojia, labda anaambiwa maneno ambayo unaweza ukamkuta mtoto darasani hajifunzi, lazima ufuatilie.
Mm. Mm. Mm.
Huwezi kumchapa tu, kwa nini usikilize uandike, lakini ukimwita taratibu pembeni ukakaa ukamsikiliza, utaona ana aina fulani ya ukatili inayomfanya anashindwa
Mm. Kusema.
kusoma, yaani hayupo darasani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unapokaa naye sasa na kumwelekeza, kuna ukatili kama huo unamsaidia tu kwa kumshauri, anarudi, lakini kuna ukatili huo wa kuumizwa lazima ufuatilie.
Mm. Mm.
Ehe, kwa hiyo njia ni hizo. Ukatili wote ni mbaya, ni mbaya sana na una athari kubwa mbeleni.
Mm. Mm.
Awe amefanyiwa ukatili wa kisaikolojia, lakini awe amefanyiwa ukatili wa kuumizwa mwili, ukatili wote ni mbaya.
Mm.
Vitu hivi vinawafanya wale watu au watoto wanakuwa na hali fulani ambayo si nzuri. Kwa hiyo aidha anaweza akakua akijua kwamba watu wote ni wabaya katika lile aliyomtendea.
Mm.
Nilikuwa namsikiliza mtu mmoja anasema, sikuwahi kujua kama wanawake ni watu wazuri, kwa sababu yeye alilelewa na mama wa kambo.
Mm. Mm.
Ehe, mama yake mzazi alimtupa. Mama yake mzazi alimtupa. Alipomtupa baba yake akamlea tu hivyo peke yake, na baadaye akaoa mke mwingine, na yule mwanamke hakumlea vizuri, kwa sababu wewe mwenyewe mama yako alikutupa, mimi nakulea. Kwa hiyo yule mtoto wa kiume alikuwa katika hali anayojua kweli wanawake si viumbe wazuri kabisa.
Mm.
Alikuwa ameathirika, alifanyiwa ukatili.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hiyo hali ilijengeka katika saikolojia yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapokutana na mtu wa namna hiyo, ni lazima kwanza ubomoe hiyo fikra yake, maana hapo tayari ameathirika.
Mm. Mm. Mm.
Na nashukuru Mungu katika maelezo yake alifika sema kusema nilivyokubali nikatoka duniani nikutana na wanawake wazuri tu sana, kumbe na wanawake ni wazuri. Kwa hiyo kuna hali anakuwa nayo mtu amepitia kwenye ukatili fulani, na ukimrejeza anarejea.
Mm. Mm.